Kesho wajipange, waje na madela.
Nampa pole sana mkubwa Dawa, kesho anapigwa.
Mtazamaji wa Nia TV, kubwa zaidi ni kwambie niko maeneo ya Mji Mpya kwenye tawi la Simba Sports Club kama unavyoliona hapo nyuma. Kubwa zaidi ni kwamba tumekuja kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Ngao ya Hisani ambao utajumuisha timu mbili kubwa hapa nyumbani Tanzania, lakini ni kubwa kwa Afrika Mashariki. Tunazungumzia Simba pamoja na Yanga. Je, wana mtazamo gani kuelekea mchezo wa hapo kesho ambao utapigwa pale Tanga, Mkwakwani Stadium? Tutaenda kuangalia watatuambia nini kuelekea mchezo huo.
Kwa majina naitwa Hamisi Mohamed Luhala, jina langu maarufu naitwa Gaga Lino Fundi, ni shabiki lialia wa timu ya Simba Sports Club, napatikana Mji Mpya, Ngome Kuu Shujaa. Sawa. Kuhusu Onana ni yule yule, yaani Onana ni yule yule na hamna kitu ambacho kilichopungua kwake yeye. Kama uliangalia Simba Day juzi, uliangalia watoto waliingia kwa pressure tu, yaani kama walitumwa na upande wa tatu. Sawa. Lakini Onana ni yule yule, na unataka kuamini kwamba Onana ni yule yule. Mechi ya kesho jinsi gani atavomwagika na atavopiga dambwi dambwi, na uzuri zaidi kaka mkubwa yupo pale, basi itakuwa pira nukia nukia kwa kesho, kwa sababu
Kwa kesho sasa. Utatoboa.
tunatoboa mtani anakufa chuma 3-0. Utakuja kuniambia hapo. Gaga Lino Fundi naongea hivi, kesho tunatoboa, tunapiga mtani chuma 3-0.
Kipi kinachokupa matumaini ya kupa mapema mchezo wa kesho?
Ah, mama yangu anauanza hatari, anauingia moto. Sasa sijui utazima hatari, sijui utazima moto. Mimi nafikiri fire atachelewa kufika.
Mmekuwa mkijinadi sana kuhusiana na kwamba anaitoka ni moto anaingia ni moto, lakini kwenye gemu ya juzi pia tumeweza kushuhudia mengi yakizungumzwa kwamba mlibebwa. Tutegemee na kesho mnaweza mkabebwa hivyo hivyo.
Ndugu mtangazaji, hivi kwa mtu wewe unaweza kumbebaje? Wewe unaweza kunibeba mimi? Ule ni mpira. Sawa, eh? Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna draw. Sawa, eh? Kwa hiyo ule ulikuwa ni mpira, hamna haja kubebwa, hamna nini. Ule mpira umeuangalia, wanasema goli ilikuwa goli, lakini ile kabla ya goli ilikuwa tayari offside. Kabla ya goli mtu kamchezea faulo kipa. Kwa hiyo ni mpira ambao umechezwa, ni mchezo wa wazi, hata wewe umeangalia, huwezi kuambia mimi nimebebwa wakati nimecheza mpira. Kesho wajipange. Kesho wajipange, waje na madela. Maana sisi tunasema mwanamke aliyovaa dela kama hana mzigo, sawa sawa kavaa kanzu.
Watu wanachukulia poa kwamba labda mechi ya juzi Simba dhidi ya Singida labda tulizidiwa na Singida. Hapana, Singida walikamia. Singida walikamia, lakini mkubwa ni mkubwa tu. Mwisho wa siku sisi tumepata matokeo, tumeingia fainali, na wale mabwana waliotaka fainali basi tutakutana fainali, kitaeleweka hapo hapo. Lakini matumaini yetu makubwa ni ushindi wa kishindo na kuchukua ngao ya jamii. Tunaanza kukusanya vikombe vyetu tukianza na ngao ya jamii. Sasa hivi ndani ntiti, nje ntiti, yani Simba ya moto safari hii.
Lakini wengi wamekuwa pia wakibeza usajili wa Luis Jose Miquissone wakisema sio Luis ambaye alipita msimu kwa Simba iliyopita. Je, unalizungumziaje?
Nikukumbushe jambo moja, hata Emmanuel Okwi alishawahi kuja Simba akacheza afu baadaye akaondoka. Watu tunamrudisha mara nyingine ile, watu wakasema Okwi kaisha, huko kaisha. Lakini kilichokuja kutokea baadaye wenyewe walikiona. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa sana Luis Miquissone. Miquissone ni yule yule. Umeona eh? Hapa ni bado hajapata mechi za kujiweka sawa, lakini akishakaa sawa gari likishawaka, wenyewe wataogopa. Na nikwambie tu kitu kimoja. Safari hii kuna mtu atakula goli 12 safari hii.
Kwa majina naitwa Saidi Mkwinda, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoani Morogoro, pia ni mwenyekiti wa tawi la Shujaa. Nataka niseme jambo moja, Morogoro tumejipanga, hususan swala la safari. Kesho Mungu akijali tunatoa kosta mbili. Hii ni kulingana na hali, kwa sababu tulishatoka kwenye Simba Day, watu kidogo mifukoni sio vizuri sana, lakini wamesema hapana, lazima tuende Tanga kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kesho Mungu akijali tutaondoka na kosta mbili.
Tumetoka kuwasikia mashabiki wa Simba Sports Club, lakini nikasema isiwe tabu pia tuweze kufika katika tawi la Yanga ambalo lipo pia hapa Mji Mpya kwa ajili ya kwenda kuzungumza na mashabiki wa Yanga ni kipi ambacho wanazungumza kuelekea mchezo wa kesho pale Mkwakwani jijini Tanga.
Naitwa Paulo Bosco Mchami.
Kesho ngao ya hisani mnakutana na mnyama, mtatoboa?
Mimi anitishi wala anisumbui kwa sababu yule najua ni kama chama. Yaani mimi ni kama ni mvuvi. Sasa kama nina chambo yeye ni samaki wangu, lazima nimvue kivyovyote vile. Haruki, hatoki. Yaani hatoki na wala nitishi. Kama ndo mpira ule aliocheza juzi, tia maji tia maji vile, akija kwangu nimemsamea sana, mpiga tatu.
Ndio hivyo, sina maneno mengi mimi.
Ni kitu gani ambacho kinakupa kiburi, yani kusema kwamba yani yule aweze kukufunga?
Kitu kinachonipa kiburi mimi kwamba kwanza na wachezaji wenye quality kubwa kushinda wao. Sawa, wao wamesajili majina, ila mimi nimesajili wachezaji. Sawa, sasa kama wao wamesajili majina, sasa nataka niwaonyeshe wachezaji wangu mimi ni wasajili kwamba ni wana uwezo mkubwa kiasi gani na wao wachezaji wao wapo vipi, kwa sababu kama juzi wamemaliza vikosi vyote kuanzia cha kwanza mpaka cha pili, hakuna kilichotokea. Sawa. Sisi mechi ya juzi kuna baadhi ya wachezaji takriban kama 8 hivi hawajacheza ambao ni muhimu kuliko wale waliocheza. Hawajacheza. Sawa. Ina maana hao ambao hawajacheza juzi ndio watakaokutana nao kesho.
Kwa jina naitwa Joseph. Kuhusu mechi ya kesho, mimi nadhani tumeshamaliza. Hakuna la kusubiri. Wao wamekuja na tulikuwa tunaangoja kwa hamu kwa kuwa sisi tulishatangulia. Na ukiangalia kwa kikosi chao na sisi kama tumeshawafunga tayari. Kwa sababu sisi tuna kikosi kipana, wachezaji kama watano wanne walikuwa hawajacheza siku hiyo. Kwa hiyo kesho nadhani wote watakuwa wapo. Sasa sijui wao watatokea wapi. Kama walipita kwa matuta namna ile, kama vipi waje na refa wao yule. Wakija na refa ndio itakuwa vizuri zaidi. Tunawafunga na refa wao akiwepo yule.
Yapo ukacheza.
Hadi Yanga bwana ina wachezaji wengi sana. Maana nikizungumzia Maxi, Skudu, Yao, bwana. Bado kuna watu wengine, bado kuna Pacome. Yaani wako wengi. Bado sijamtaja huyu wanamuita nani yule? Ambaye alikuwa anachezea Madrid, ambaye alikuwa anamuita jina lao la wanyama huko. Yupo hajacheza bado. Sasa kesho anaweza akaingia akacheza. Unafita kwaje? Tunasafiri kwenda Tanga. Gari moja imeshajaa tayari, kwa tuko njiani. Kesho tutakuwa mapema sana saa 12 kasoro tutakuwa tuko njiani kuelekea Tanga.
Kesho tunapasua tu. Kama kawaida. Hatukubali kushindwa, tutashinda tu. Tutatoka, tusitoke kwa nini? Kama wametoka draw na sisi tunaamini tunatoboa tu. Nampa pole sana mkubwa dawa, kesho anapigwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare Nia 24 TV. Nikwambie tu mimi ni mwanamichezo wako Angel Mbise.